Unapopata hisia za kuachana mwenza wako, kwanza unatakiwa ufahamu jambo hilo, lakini kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa ushughulike na moyo wako, usishughulike na yule ambaye unahusiana naye. Ukishapata wazo la kuachana mwenza wako, usishughulike na huyo unayetaka kuachana naye, badala yake shughulika na moyo wako. Kwa nini? Inawezekana kuna kitu hakiko sawa ndani yako, ndio maana unajisikia na unatamani kuweza kuachana mwenza wako. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ikiwa utapata hisia za kuachana na mwenzi wako, unatakiwa ufahamu kwamba ndoa haijajenga msingi kwenye hisia, lakini msingi wa ndoa upo katika asili ya uumbaji. Kwa hiyo ukijihisi unataka kuachana na mwenza wako, unatakiwa urudi kwenye asili na kwenye